Tunafahamu kwamba mtu anapokuwa anapitisha maamuzi wakati ameghadhibika, anaweza kusababisha mambo mengi sana ya haramu, kama vile kuua. Mtu anaweza kumuua mwenzake, akaua nafsi, bali akaiua nafsi yake kwa sababu ya ghadhab. Anaweza kupiga watu, akafanya uadui mwingi, au akazungumza maneno machafu kama vile qadhf, kuwatuhumu watu, au kutukana, akawatukana watu, au akayazungumza maneno machafu, au akatoa viapo, nadhiri, talaka, mambo mengi yakapita kwa sababu ya ghadhab. Kwa hiyo haitakiwi mtu kupitisha maamuzi kwa sababu ya ghadhab au wakati wa ghadhab. La taghdab. Na ndipo watu wengi wanapokuwa wanakosea, mtu anapoghadhibika utamwona anazungumza tu, anasema tu, anamaliza maneno yote mpaka mwisho. Haitakiwi kufanya hivyo. Au ataka kutoa adhabu kumwadhibu mtoto wake, amekasirika kweli kweli, ndio anapitisha ghadhabu. Hutaweka kitu katika kiwango chake. Zuia ghadhabu yako, utakupitisha maamuzi, utapitisha baada ya ghadhabu kutulia. Sawa sawa. Kuna watu wameumbwa wana maumbile ya hasira na ghadhabu, na mwenyewe anajijua kabisa, mimi bwana nikikasirika hapa naweza kufanya lolote hapa, au mimi nina hasira sana. Mtu anajijua hivyo, lakini hapa hafanyi ilaji yoyote katika tabia yake, kwa sababu si tabia nzuri. Nani kakwambia kwamba kughadhibika ni tabia nzuri? Ni katika tabia mbaya mtu anazoumbwa nazo, alioumbwa nayo, kwa sababu ghadhabu inatokana na sheitani, ndiye anayekuchochea pale. Sasa usije ukaona kwamba ni ujasiri ndio tabia nzuri. Si katika tabia nzuri. Kughadhibika mpaka macho yakawa mekundu.